Mchungaji, Mungu akubariki. Kabla hatujaondoka tumuombe Mungu. Bwana Yesu, namkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, ukamlinde na kumtunza katika jina la Yesu, amen.
Yaani leo nina furaha jamani. Maana tumekaa muda mrefu jamani, wanawake hatusimikwi, wanaume tu ndio wanasimikwa. Lakini leo ashukuriwe Mungu ambaye yani anatufahamu wanawake na wanaume. By the way, wanawake sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo yani leo ni siku ya furaha sana sana sana. Hebu niombee tena ili watakaponiuliza yale maswali niweze kujibu vizuri.
Bwana Yesu, namkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Bwana, mpe maarifa, mpe uweza wa kujibu maswali yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Lakini ndugu yangu, si nani Noeli alitabiri kwamba itakuwa hizo siku za mwisho, watoto wake wa kiume na wanawake watumishi wake watajazwa roho na wote watakuwa watumishi. Usijali, Bwana yuko pamoja na wewe.
Mama Shedrack,
Na ndio maana hata Biblia inasema hivi, hata wanawake ndio walikuwa wa kwanza hata kwenda kaburini. Unaweza ukaona wanawake jinsi walivyo na thamani. Wanaume walikimbia, lakini wanawake kwa kweli. Ndio maana hata hapa tunaona wanawake tunasoma.
Biblia inasema wanawake watulie, sio tu watulie, wafunge na vilemba. Naona nywele siku hizi mnasuka. Mmefika mahali mmesuka nywele, mmeweka za kisasa. Sasa mmeamua kusimikwa.
Mama Shedrack, nadhani wewe
Sijui, lakini mimi ninachotaka, nataka nifike mbinguni. Sitaki kulewa madaraka kiasi hiki. Mmefika, mmeenda mbali.
Mama Shedrack, nadhani wewe hujaelewa jinsi ya kutafsiri maandiko. Biblia inaposema kwamba wanawake wanyamaze kimya, ile ni kuonyesha yani ni kusubmit.
wewe ni mchungaji, naomba nikuulize, wewe si mwanamke, ukibeba mimba mama, wakati unalea mtoto ofisi itakaa na nani?
Ni hali ya unyenyekevu.
Wafanyakazi wapo na mme wangu yupo.
Yesu alichagua mitume 12, wote walikuwa wanaume. Wewe mama, wewe mwanaume,
Sasa Mungu sasa hivi ametuamini sisi wanawake. Na ndio maana anasema kwamba
umetumia andiko gani au toleo jipi? King James, NIV au nini?
Yoeli sura ya 2 Biblia mstari wa 29.
Biblia ya zamani na ya sasa hivi.
Mungu ametuamini anasema mtakuwa watumishi wangu wanaume na wanawake. Ndio maana tuko hapa leo naenda kusimikwa.
Ndizo zile nyakati Yesu anasema kwamba kadiri siku zisingalikatizwa asingeokoka hata mtu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Baba Shedrack.
Bwana asifiwe.
Baba Shedrack, ni nini hichi?
Samahani, nilikuwa nikienda kanisani hivi, sasa nimekuta maongezi hapa na pale. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Wewe ni mchungaji, afadhali kabisa.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Unamwona huyu mama, wamevunja taratibu za dini letu kwamba wanawake wanasimikwa.
Ndiyo kabisa namuona. Nini?
Wameanzaanzaje?
Naomba nisikilize tafadhali.
Sawa mtumishi.
Samahani mama, naomba nishikie. Unajua hata Yesu akasema maneno haya kwamba baada ya Mafarisayo kumuuliza, je, mwanamke huyu baada ya kuolewa na watu wote saba na wote atakuwa mke wa nani huko baada ya ufufuo?
Ndio.
Yesu akasema mnapotea kwa kuwa hamjui nini? Maandiko na uwezo wa Mungu, si ndio? Lakini pia maandiko yanasema katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, na katika watumishi wenu wanaume na wanawake nitamwaga roho wangu. Lakini haitoshi, sura ya 3 mstari wa 28 kitabu cha Wagalatia, maandiko yanasema wala hakuna Myahudi wala hakuna Myunani wala hakuna mwanaume wala hakuna mwanamke wala hakuna mtu mtumwa wala hakuna mtu huru, maana wote ni wa Kristo. Lakini haitoshi, Yesu akasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini haitoshi, je, unamjua Paulo ambaye alisema wanawake na wanyamaze kimya ndani ya kanisa? Hakuwa na maana ya kwamba wasihubiri wala wasio wachungaji, bali alikuwa anamaanisha kwamba wawe humble, watii waume zao. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana na uwe na usimikwaji mwema.
Hebu twende wasije wakatupunguzia mwendo hawa.
Haleluya, haleluya. Makofi mengi tafadhali. Tumeendelea kuwa na kongamano zuri sana na la kipekee sana. Mungu akubariki sana Profesa Hamuli kwa ajili ya uwasilishaji mzuri wa tasnifu yako, ingawa kwa kifupi sana. Nafikiri kule kwenye kitabu tutafaidi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunakwenda kusikiliza tasnifu nyingine ya profesa kutoka kwa Profesa Jackson Ngilu Nyanda. Yeye ni PhD holder na yeye ataenda kuzungumzia masuala ambayo tumetoka kuangalia sasa hivi, hiyo comedy ya kusimikwa kwa wanawake. Kwa hiyo mwambie, mtikise mwenzako, mwambie kaa mkao wa kula sasa. Profesa anakuja kufanya mambo yake. Profesa Nyanda yeye ni profesa wa Biblical Studies wa Global University na Arts, lakini yeye ana elimu ya diploma ya Education University of Dar es Salaam, Bachelor of Science Education degree University of Dar es Salaam, Masters of Science in Research Scientist University of Dar es Salaam, Masters of Divinity Asia Center of Theological Studies, Acts Southern Korea, na ana PhD in Biblical Studies Pan-African Theological Seminary Togo, West Africa. Basi naomba ninapomleta hapa mbele, piga makofi yetu kumshangilia. Ni profesa wa walimu wengi tuliopo hapa. Ametufundisha wengi, hata mimi ni mwanafunzi wake kwa chuo sasa, lakini huyu ni profesa wangu. Kwa hiyo kimsingi wewe ni babu yako, maana amemfundisha mwalimu wako na mkuu wako wa chuo. Kwa hiyo ana wajukuu hapa. Karibu sana profesa kwa ajili ya uwasilishaji. Asante sana.
Hallelujah. In academic presentations, I think hallelujah is there. Asante sana mkuu wa chuo na mwangalizi wangu na viongozi wangu wote walio hapa mbele. Itikadi imezingatiwa. Nimesimama hapa kuzungumzia dissertation ambayo niliandika juu ya kusimikwa kwa wanawake katika watumishi katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. The role of women as ordained ministers in the Tanzania Assemblies of God. Dissertation hii nimeandika kati ya kipindi cha 2008 mpaka 2012 baada ya kumaliza masomo ya kipindi cha masomo ya darasani, nikaanza kufanya utafiti. Na kuna mabadiliko mengi sana yametokea kwa sasa kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwa nadhani neema niliyoipata ni kwamba tawala za juu zilizokuwepo wakati naanza na hii iliyoingia tawala ya mtumishi wa Mungu Mweni Songola ambaye amehamia mbinguni, na ule uongozi ulioingia, wote walikuwa wako upande huo au wana mlengo huo wa kuwawezesha wamama. Nimechukua mambo machache katika dissertation, lakini naamini iko library.
Utaweza ukaisoma. Usiangalie sana ukubwa, wewe soma tutakuta mambo yamo humo ndani. Nitazungumzia kuhusu ufupisho wa uchunguzi nilioufanya. Kwa ufupi, nilikuwa nachunguza mambo gani na nikapata kitu gani, ili nisije nikafika mahala muda umeisha sijamaliza vitu ambavyo nataka kuvizungumzia. Sehemu ya pili nitazungumzia historia fupi ya utumishi wa wanawake katika historia ya ukombozi. Ningetamani sana nijikite kwenye kanisa la kipindi cha Agano Jipya. Lakini sehemu ya tatu nitazungumzia tafsiri za maandiko ya Biblia yanayohusishwa na kuwazuia wanawake kusimikwa. Na sehemu ya nne nitazungumzia mila na tamaduni zinazoweza kuhusiana na katazo la kusimikwa kwa wanawake watumishi katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mimi nilisimama na kanisa langu tu la Tanzania Assemblies of God, lakini linawakilisha makanisa yote ya Kipentekoste. Na baadaye nitahitimisha na baadaye nitatoa mapendekezo kwa tafiti zinazofuata maeneo ambayo niliyaacha au sikuyagusa, maana wako wengi ambao pia wataendeleza, na baadaye tutaingia kwenye maswali. Katika kipindi cha utafiti nilichokuwa nacho, idadi ya wanawake katika kanisa la Tanzania Assemblies of God nilipoanza ilikuwa jumla ya washirika walikuwa 63%. Wanawake na wanaume walikuwa 37. Kwa hiyo utaona kundi kubwa ni wanawake. Pamoja na wingi huu, wanawake watumishi hawawezi kusimikwa kwa sababu ya jinsia yao. Kwa sababu hii haiwezekani kufanya kama watumishi wa Injili huduma za kubatiza, kufungisha ndoa, meza ya Bwana, na hawawezi pia kuongoza kama waangalizi au maaskofu. Utafiti huu ulitafiti swala hili na dhana kama wanawake watumishi wangelisimikwa, utendaji kazi wangeliweza kuwa na nguvu na utendaji wao ukaboreshwa zaidi. Ndio maana ukisoma ile kichwa cha dissertation yangu ni kama kinakuvutia au kinakueleza kwamba wameshasimikwa tayari. The role of women as ordained ministers in the Tanzania Assemblies of God. Maana yake kama walivyosema wazungumzaji wengine, niliweka kivutio au nilivuta usikivu wako kwa kukuonyesha kwamba kama wangalisimikwa wanawake ambao ni jeshi kubwa sana, wangeliweza kufanya zaidi na kuboresha zaidi huduma yao. Kimsingi, aina ya utafiti wa ufafanuzi na maelezo ya matukio, utafiti nilioufanya nilitumia ufafanuzi zaidi na maelezo ya matukio, descriptive phenomenological survey. Descriptive phenomenological survey. Na ukusanyaji wa data ulikuwa kwa njia ya mahojiano na maswali ya moja kwa moja na kupitia maandishi, interview and questionnaires, pamoja na majadiliano, pamoja na majaribio ya baada na kabla ya utafiti, pre-test and post-test Surveys. Uchambuzi na ufafanuzi wa data ulitumia mfumo wa takwimu uitwao Excel and Statistical Package for Social Sciences, SPSS. Kwa hiyo niliweza kuchagua wamama viongozi, sample ya kutosha kabisa ambayo haitaelemea sehemu nyingine. Kwa maneno mengine, nilichagua viongozi wengi wale ambao walikuwa wanaongoza wakati ule katika WWK hasa, na pia nikachukua wachungaji baadhi, nikachukua pia na washirika katika interview hizo. Na baada ya pale nilikuwa tayari nimeshafanya biblical survey, biblical review, nimepitia historia kama nitakavyokuambia ya utumishi wa wanawake katika historia ya wokovu, yani tangu wokovu uanze, lakini nikajikita zaidi katika Agano Jipya, jinsi walivyotumika. Na sikuishia tu pale, lakini pia nikafanya na literature review ya mambo ambayo yamefichika kwenye archaeology. Nikapata kabisa hasa ministers. Ndio ilinipa nafasi ya kuona the infiltration, deep infiltration of culture into biblical Christianity. Kwa hiyo kwa ufupi, baada ya kumaliza na kupitisha kwenye abstract, baada ya kumaliza nikagundua mambo yafuatayo. Utafiti wangu nikupe mapema. Jambo la kwanza, katika historia ya kanisa wanawake walishika nyadhifa katika ngazi mbalimbali za uongozi kama mitume, waangalizi na maaskofu. Na data zingine nilizipata kwenye archaeology, lakini data nyingi nilikuwa na concentrate zaidi na Biblia, maana watu wengi wanataka wasikilize Biblia inasemaje. Na matokeo mengine niliyoyapata, zuio la wakati wetu hasa linatokana na kolezo la mila, tamaduni na desturi kwenye tafsiri ya baadhi ya maandiko ya Biblia yanayodhaniwa kukataza uongozi na kusimikwa kwa wanawake katika kanisa. Kwa hiyo nisaidia ni concentrate sasa kwenye maandiko fulani niyafanyie exegesis ya ndani. Tatu, kuna hofu pia kuwa wanawake watumishi wakisimikwa wanaweza kuchukua ngazi za juu za utumishi kama vile uangalizi au uaskofu. Hiyo niligundua katika utafiti. Na nakwambia tangu nimemaliza utafiti wangu kuna mabadiliko makubwa sana kufuatana na uongozi tulionao TAG ambao una msukumo mkubwa wa kuwainua wamama. Na nilifurahi wakati wa uchaguzi nilipata nafasi ya kusimamia maeneo mengi. Kuna maeneo hata tulipata mwanamke mwangalizi Simiyu. Yes. Kwa hiyo research yangu ni kama inakuwa a bit of historical, lakini ngoja tuende nayo. Nne, zuio la kusimikwa kwa wanawake watumishi limekatisha tamaa baadhi ya wanawake na kuathiri motisha ya huduma zao. Niliona kwenye uchunguzi wangu hiyo pia niligundua, nikapata matokeo hayo, baadhi, sio wote. Katika Afrika kwa wakati huu ni nchi mbili tu zinazosimika wanawake, zisizosimika wanawake katika makanisa ya Kipentekoste, Tanzania na Cote d'Ivoire. Ni nchi mbili tu ambazo hazisimiki wanawake katika Afrika kwa makanisa ya Kipentekoste, Cote d'Ivoire na Tanzania. Sehemu ya pili, historia fupi Ya utumishi wa wanawake. Sehemu ya kwanza, kabla ya kipindi cha kanisa, wote wanawake na wanaume waliumbwa na hadhi na thamani sawa, kama unavyosoma kwenye Zaburi ya 8, nasema mwanadamu ni kitu gani hatumwangalie, umemuumba mdogo punde kuliko Mungu. Wakapewa wote na kubarikiwa uwezo wa kuongoza na kutawala. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 26 mpaka 28 anasema zaeni mkatawale, zaeni mkatawale, wote wakapewa. Tunaanza sasa, kabla hata ya anguko, tunaangalia huduma. Je, wanawake pia walikuwa wamepewa mamlaka ya kutawala? Baada ya anguko, mila na tamaduni na desturi za kudunisha, kufanya duni, tofauti za jinsia zikawepo, patriarchal and matriarchal system. Nimeruka sasa, nimeenda moja kwa moja baada ya anguko, naangalia impact ya mila. Ilianza na tamaduni. Mila na tamaduni sio mbaya, na Mungu aliziweka. Kwa nini aliziweka? Ili anapozungumza anaingia kwenye mila zetu tuweze kumwelewa. Alafu ile mila sio lazima tuichukue. Sio lazima uwaoshe miguu tena watu saa hizi washirika, kwa sababu hawatembei kwenye jangwa lililojaa mavi ya ng'ombe, ya punda, ya wanadamu, vumbi kubwa. Hawako kwenye jangwa. Kabla wakifika kwako tena uwaoshe miguu waingie. Lakini kuna principle ya utumishi pale tunayotakiwa tuipate, utumishi utumwa. Kwa hiyo tunachukua ile principle tunaitoa, alafu tunaingiza kwenye mila zetu. Na hiyo principle ni constant, haibadiliki, ni authorial intent. Author aliyopewa na Mungu imevuviwa, inspired. Na hiyo pekee tukiichambua vizuri kwa kutumia utaalamu wa interpretation exegesis, alafu tukaisema, ina upako wa Mungu wa kubadilisha mioyo ya watu, sio maneno yetu. Sasa hiyo principle tukiichukua tunaiingiza kwetu. Katika jimbo la Akaya, katika utawala wa Kirumi, Akaya ilijumulisha Efeso na Korintho. Ishara ya mwanamke kumilikiwa au kuolewa ilikuwa ni kufunga vitambaa, ilikuwa ishara. Na sisi kwetu hiyo sio mila yetu kwamba lazima tena wanawake waingie kanisani, mlioolewa mfunge vitambaa. Hapana, sisi mila yetu ni pete, lakini principle ya Mungu inabaki pale pale, submission to the husband, kuonyesha kwamba ameolewa. Na Paulo akasema kwa ajili ya malaika, yani kuna malaika wanaochukua taarifa, wakikuona sasa ufungi kitambaa, maana yake unaonyesha kama wewe hujaolewa. Kwa Akaya wakati ule, kwa watu wale, na kanuni ikaenda kwa watu wale, wakafunga vita. Kwetu sisi pete. Sasa hatuwezi tena tukatumia tukachukua ile kanuni tukachukua tena na mila. Ni sawasawa nimekuletea embe kwenye lambo, wewe toa embe kula, lambo weka pembeni, si ule na lambo. Unaanza kuwafungisha watu mavitambaa tena wanakuwa kama makuhani. Hii ina baada ya anguko mwaka wa 750 kabla ya Kristo, naenda kwenye mila moja kali sana. Iliibuka mila ya patriarko, mfumo dume, hasa Athens. Alianzisha mwanafalsafa aliyeitwa Aristotle, aliyekuwa na mwanafunzi wake mashuhuri Plato. Hao ni Wayunani. Yeye akasema wanawake waliumbwa na akili duni, akili ndogo. Wanaume waliumbwa na akili kubwa, na wanaume ndio walitakiwa wawatawale wanawake.
Baada ya dakika 20.
Baada ya dakika 20. Asante sana. Kwa hiyo Athens ilikuwa huwezi ukamuona mwanamke. Ukienda kutembea kwa jirani walikuwa wanafungwa. Hizi baibui mnazoziona zinazotumika leo na Waislamu, chanzo chake ni 750 kabla ya Kristo huko Athens. Anafunikwa kabisa, hata macho huwezi kumuona, kwa sababu wanawake walihesabiwa pamoja na majembe na kondoo na mbuzi kama vifaa. Na Mgiriki asubuhi alikuwa anasali anasema, Mungu nashukuru uliniumba Mgiriki, sio mshenzi. Maana watu ambao hawakuwa Wagiriki walikuwa washenzi. Alafu anamaliza anasema tena uliniumba mwanaume sio mwanamke. Na Plato yeye alikuwa anatoka Makedonia, yeye akatofautiana na mwalimu wake. Yeye akasema Mungu aliumba wanawake na wanaume sawa, akawapa akili sawa. Na ndio maana tunaona Makedonia wanatokea makwini wengi sana, sio Athens. Na tunaona Injili ya Luka anayetoka Makedonia imejaa wanawake. Hata alipoanza kuzungumzia genealogy ya Yesu, yeye alichukua upande wa Maria, sio wa Mathayo. Mathayo alichukua upande wa Yusufu. Na baada ya mfumo dume kuanza huko, na Wagiriki wa Athens walikuwa nasema katika mbegu ya uzazi ya mwanaume kuna mtoto mdogo ameumbwa tayari. Ile mbegu ya mama ina chakula tu. Kwa hiyo kunapotokea muunganiko, mtoto anaingia kwenye mbegu ya mama na tumbo la mama, anapata chakula, anakuwa. Ndio maana tukapata mfumo wa kuwaita watoto kwa baba zao, sio kwa mama zao. Joseph, huwezi ukakuta makabila mengi, ni machache labda India, wanasema Joseph Maria. Joseph Peter, naitwa kwa baba. Sasa hiyo mfumo, nilipokuwa nafanya uchunguzi niligundua kwamba iliathiri sana kanisa katika karne ya 3 na ya 4, kwa sababu mababa wa imani katika karne ya 3 na ya 4 baada ya kanisa kuzaliwa walibeba falsafa ya Kigiriki nzima nzima wakaileta katika kanisa na ikaondoa wanawake katika madhabahu. Sasa tuangalie tafsiri za maandiko. Tuangalie maandiko matatu tu kwa sababu ya muda, alafu tutayachuja, litabaki andiko moja. Mmoja afungue Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Haya ndiyo maandiko ambayo niliyafanyia exegesis. Utasoma kwenye dissertation yangu, iko library. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 5, tufupishe. Alafu mwingine afungue Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 mpaka 36. Igizo limenisaidia sana, Mungu awabariki sana. Na mwingine afungue Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, hapo tutasoma mpaka 15. Hebu tusome haraka yule wa Korintho wa kwanza sura ya 11.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyonyolewa.
Hapo anaelezea Paulo sasa, anasema wanawake wanapohutubu katika kanisa. Kuhutubu ni kutoa unabii au kufundisha. Kutoa unabii au kufundisha moja kwa moja kufuatana na maandiko hili, nimeliweka makusudi pale, linamruhusu mwanamke mtumishi kuhubiri, kuhutubu, kutoa unabii, kuwa nabii. Linaenda moja kwa moja. Aha.
Halafu Wakorintho wa kwanza sura ya 14 34 36. Kuna mtu amefika pale?
31.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 34 mpaka 36.
34 inasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Basi sasa hayo maandiko mawili hapo ya Paulo anasema huku, mnapohubiri au kufundisha funikeni vichwa kuonyesha kwamba mmemilikiwa. Lakini kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 anasema mstari wa 14 na 16 anasema wanawake 34 36 wanyamaze kimya. Hapo inakushtua kimantiki, unasema hapa kuna tatizo la tafsiri kutoka lugha ya Kiyunani kuingia Kiswahili au Kiingereza. Na nilifanya utafiti nikaangalia kwenye lugha ya Kiyunani nikapata neno singe. Singe nikalifuatilia, nikaliona linazungumzia sio kunyamaza kimya kabisa, ila ni kujifunza kwa utaratibu, kwa adabu, bila kuinterrupt. Maana inaonekana kwamba kwa sababu ya muda niende haraka haraka, katika jimbo la Akaya kulikuwa na mungu mke wa Atheni, Artemi. Na wengi wanawake waliookoka katika maeneo ya Akaya na Korinthi walipoingia kwenye kanisa walijikuta wanaendeleza mila walizozitoa kwenye dini ya Artemi. Dini ya Artemi ilikuwa inafundisha mambo makuu mane. Jambo la kwanza, ilikuwa inafundisha mwanamke ndiyo aliyeumbwa kwanza. Ndio ilivyokuwa inafundisha. Jambo la pili, mwanaume alitoka kwa mwanamke kwa ajili ya mwanamke. Hayo ni mambo muhimu. Sasa ukiangalia kwenye historia, ndio ile profesa hapa Emma pamoja na presenter mwingine walizungumzia exegesis, unaangalia zile mila. Na ndio maana Mungu anasema tumpende kwa akili zetu zote, maana yake hata kwa elimu tuweke elimu kumtumikia Mungu. Alafu ya tatu, mwanamke aliumbwa na akili kubwa zaidi kuliko mwanaume. Maana yake mwanaume aliumbwa mbumbumbu ukilinganisha na mwanamke. Alafu ya nne inasema kiongozi wa dini, kiongozi wa religious leader pamoja na nyumbani ni mwanamke. Hiyo ni Artemi. Na utaenda kusoma we mwenyewe Timotheo wa kwanza sura ya pili yote. Paulo anapojibu anasema kwanza aliyekosa ni Eva. Akaanguka na makosa kabisa, kama umeisoma ile. Manaka anasahihisha zile. Anasema tena sio Eva aliyeumbwa kwa ajili ya, na sio Adamu aliyeumbwa kwa ajili ya Eva, bali Eva aliumbwa kwa ajili ya Adamu. Anasahihisha hizo mila. Koka sasa wakaja wa mama, hasa makanisa yalikuwa ni makanisa ya nyumbani, walikuwa na kelele kimbelembele. Kama anafundisha kule mchungaji anasema hapo umekosea, ungeweka hivi na hivi. Sasa Paulo anawayuchesia, anawasinge. Yuchesia maana yake mjifunze kwa utaratibu, kwa adabu. Hana maana wanyamaze kabisa. Mantiki inakataa kanisani wanaweka wakinyamaza kabisa, alafu wanaimba namna hii wamenyamaza, hawasemi neno. Itakuwa kanisa hilo au kituko. Kwa hiyo hapa unaangalia mchezo wa tafsiri. Na niende sasa ile Timotheo wa kwanza sura ya pili 11 mpaka 15 tumeisoma, si ndio? Hebu tuisome haraka. Kuna maneno mawili pale nataka nizungumzie.
Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuonya kila mmoja wenu, kama baba aonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kuwashuhudia.
11 mpaka 12. Timotheo wa kwanza mstari wa 11.
Timotheo wa kwanza sura ya pili.
Ndiyo, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenyewe kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma.
Huko Timotheo?
Ndiyo.
Huko Wathesalonike.
Timotheo wa pili 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Basi hapo nilifanya utafiti wa kompyuta. Kuna mtu mmoja alinisaidia, alikuwa ameshafanya mapema, nikaazima kwake, ambapo nikapata kwamba neno la Kiyunani kutawala lililotumika wakati ule ni ontheteo. Ontheteo. Liandike tu kwa Kiswahili ontheteo. Hili neno nilifuatilia kwa msaada wa yule mtu alitumia kompyuta etymology. Etymology unafuatilia neno, maneno huwa yanazaliwa, yanakuwa, yanabadilika matumizi, yanakufa. Kwa mfano Usukumani neno ngiru halitumiki tena. Ngiru ni la zamani, nadhani 1800 na lilikuwa na maana ngozi ya kujifunika. Walikuwa wanachukua zile ngozi za ng'ombe kabla nguo hazijaja, wanasaga kabisa, alafu wanajifunika. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa ngiru. Sasa haipo tena, imekufa. Maneno yanazaliwa, yanakuwa, yanabadilika maana, alafu yanakufa. Sasa otheteo mwaka 750 BC kabla ya Kristo lilikuwa linatumika kuua katika jamii na lugha za Kigiriki. Lilipofika karne ya pili mpaka karne ya kwanza na kwenda karne ya kwanza BC likaenda mpaka karne ya kwanza AD, likabadilika matumizi, likawa ni kutawala kwa nguvu au kwa kuonea au kutawala nje ya utaratibu au kutawala kwa nguvu au kutawala nje ya sheria. Ni kama kwa mfano, kichwa ni lugha ya mamlaka. Kiongozi kibiblia, kiongozi iko kinyume sana na atemi. Kiongozi wa familia ni mwanaume. Sasa mwanamke akitaka kutawala, yule ana otheteo, anataka atawale pasipo nini? Halali. Kwa hiyo lilitumika hivyo. Na hili neno otheteo nikagundua kwamba limetumika hapa tu katika Biblia yote ya Agano Jipya, hapa hapa kwenye Timotheo peke yake. Sehemu zingine Paulo hatumii ontheteo, hatumii ontheteo, anatumia maneno mengine ya Kiyunani yanayoeleza utawala. Kwa mfano anatumia mawili anayatumia sana ya Kiyunani ambayo yanaelezea utawala. Liko neno ambalo analitumia katika Biblia sehemu nyingine anatumia exousiazo. Ni yule ni kutawala kwa haki. Exousiazeni. Mtamuona Thomas atawasaidia. Exousiazeni. Alafu na lingine kuriosiazeni, kurio in, exousiazin. Ndio maneno yanatumika mpaka Efeso, hukumu, mamlaka na utawala. Sema hatumii kabisa ontheteo. Linatumika mara moja tu kwenye ile andiko. Hii inatuonyesha alikuwa anasahihisha mila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa anawakataza wanawake kutawala katika kanisa. Hata hivyo utawala wa nyumbani huwezi ukauchukua ukaupeleka kanisani. Huwezi ukasema wewe ni mtawala mwanaume alafu ukasema wanawake wote kanisani unawatawala. Nani amekwambia? Wengine ni wazee wa kanisa juu yako. Kwa hiyo huwezi ukashift utawala domestic leadership ukaipeleka kwenye ecclesiastical leadership, ukaipeleka kanisani. Na hapa tunaona Paulo alikuwa anasahihisha Wamama ambao walikuja na tabia hiyo hiyo walivyookoka wakataka waziendeleze katika kanisa la Bwana. Akasema please learn in silence, in respect and in humble. Mka uchesia singe tulieni.
Baada ya dakika 8
Bado dakika 8. Thank you so much. God will bless you. He is my shepherd. He's guiding me.
na kuongeza ziwe 12.
Thank you. Thank you again. Thank you again. Ndio uzuri wa kuzeeka katika Yesu. Unapata watoto wengi. Kwa hiyo alikuwa anasaisha. Ikiishu unishtue, ikiishu unishtue. Alikuwa anasaisha mila za Akaya zilizotaka kulivuruga kanisa. Na Timotheo ile pamoja na Korintho ulikuwa ni utaratibu wa ibada ya Bwana inayotaka utaratibu na uzuri. Na ile mila aliyokuwa naisaisha haikuwa transcultural and timeless. Unielewe pale. Nikisema transcultural haina maana kwamba hiyo aliyosaisha pale haiko nomadic, sio ya kuchukuliwa na watu wote kwa wakati wote mpaka mwisho wa kanisa, wala sio transcultural, wala haiapply kwa culture zote. Ilikuwa isolated to that place at that time. Tunaelewana wapendwa? Wakati baba yetu Mzee Lazaro alikuwa mwangalizi sehemu zote za Dar es Salaam, nadhani mpaka huko Dodoma na sehemu zingine za Tanga. Kuna issue ilitokea kwenye kanisa fulani, maeneo fulani, akawakataza kwanza kunena kwa lugha mpaka atakaposaisha. Sasa hilo katazo sio la wakati wote kwa watu wote, ni isolated to that place. Tunaelewana wapendwa? Haleluya. Kwa hiyo tunasema hivi, hitimisho, katazo la kusimikwa kwa wanawake sio kutokana na tafsiri sahihi za maandiko matakatifu, bali ni tafsiri zilizokolezwa na mila na tamaduni. Haleluya. Ya pili, maandiko matakatifu hayamkatazi mwanamke kusimikwa. Neno kusimika, ordination na anointing ni maneno mawili, inabidi tuyajue maana yake. Anayefanya anointing ni Mungu, na kuita watumishi ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndio anayeita watumishi na kuwa anoint na kuwapaka mafuta. Na kupakwa mafuta katika Agano la Kale walikuwa wanatumia mafuta ya kirepresent Holy Spirit, Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa hajamwagwa kwa watu wote na alikuwa yanatengenezwa maalum sana. Utasoma kutoka sura ya 30. Ukutakiwa kuyapaka kwa mtu yoyote, ukipaka kwa mtu yoyote unapigwa mawe. Yale yalikuwa ni anointing oil, ilikuwa inatumika kuwaweka viongozi na ilikuwa ishara ya Roho Mtakatifu. Mungu ndio anayemwita mtu na ndio anayempaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimikwa ni ordinance ya kanisa, is a church ordinance ambayo imeachwa kwa uongozi wa kanisa ushirikiane na Mungu. Mungu anapokuita anaanza kukutambulisha kwa watu. Wale viongozi wa kanisa wanaanza kuona huyu ana huduma. Ni Mungu anakutambulisha. Na ndio tabia ya Mungu, lazima atakutambulisha. Anapokutambulisha wale sasa wanakukaribisha, wanakusimika. Kwa hiyo kusimikwa ni kumwambia mtu kwamba wewe tumetambua Mungu amekuita, na sasa tunakupa mkono wa shirika ufanye kazi pamoja na sisi. Huko ndio kusimikwa. Kama vile Paulo alipohubiri akamwambia Barnaba, sasa twende kwa wale wanaoitwa pillars of the church, tukawaeleze watupe mkono wa shirika. Na walipofika pale wakasimikwa, wale watu wakasema, Paulo, tunawakubali kabisa, ninyi nendeni kwa wasiotahiriwa, sisi tuko bado na wale wanaotahiriwa. Walikuwa wameshikwa na mila, Paulo akawa amesimikwa. Kwa hiyo tusipomsimika mtu, maana yake tunamwambia hivi, wewe hatuitambui huduma yako kama Mungu amekuita, hatukutambui. Kwa hiyo hatuwezi kukupa ushirika kwetu. Sasa tutajicontradict tukisema Wewe manake hatumsimiki mwanamke, tunamwambia mwanamke wewe hatutambui kama umeitwa na Mungu. Kwa hiyo hatukupi mkono wa shirika, ila uwe mchungaji kiongozi hapa. Maana yake nini? You are contradicting yourself. Mmenielewa? Kutokumsimika maana yake umempa lugha ya kwamba hatutambui wito wako kama umeitwa na Mungu. Alafu tena unamwambia sasa kaa hapa uwe mchungaji kiongozi. Tunajicontradict. Kwa hiyo kutosimikwa, niligundua katika utafiti wangu, kutosimikwa wanawake katika kanisa la Tanzania, nadhani ile sababu ya tatu pia kwamba kuna woga kwamba wakisimikwa watashika madaraka ya juu ambayo mila nyingi zinaona si vizuri mwanamke kuchukua hiyo. Na katika kutafsiri maandiko, tahadhari lazima ichukuliwe kuhakikisha Biblia inatawala na iko juu ya tamaduni na mila zetu, sio kinyume chake. Tahadhari hiyo ichukuliwe. Na wale tuliookoka, kwa sababu tumejazwa na Roho Mtakatifu, tunamtafsiri Roho Mtakatifu aliyeandika Biblia. Tunyenyekee watumishi wa Bwana. Vijana wangu nawaomba, nyenyekea. Moja ya utumishi uzuri, beba, weka mkazo wa kujenga tabia ya Kristo ndani yako. Na tabia kubwa ni unyenyekevu. Nyenyekea. Unapoyaendea maandiko kutafsiri, Biblia iwe na mamlaka ya juu, na Biblia iwe na uamuzi wa juu na uamuzi wa mwisho juu ya mila zako na zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwe humble. Let us humbly admit that according to my traditions and my culture, these things are not good. Tumejengwa, tumezama mno kwenye culture muda mrefu sana. Na hapa ni kwa sababu ya muda ningesema sehemu kubwa ya culture zetu katika Afrika ni patriarchal, mfumo dume. Tulikuwa na matriarchal hizi kabila za Coast zote, lakini ulipoingia Uislamu na Ukristo nazo zikamezwa. Kwa hiyo sehemu kubwa ni patriarchal culture. Na patriarchal culture humhesabu mwanamke kama second citizen wa chini. Na ili inaingia, tunazaliwa nayo mpaka tunajenga world view ya culture ya na lazima sasa Biblia inasema tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Kufanywa upya nia maana yake tuwe na world view ya Kristo, ya Biblia, tubadilishwe, tuwe transformed kwenye mtazamo wetu, tuwe na world view ya Yesu. Maana tumekuwa na huo, kama alivyosema Profesa Immaculate, ni process endelevu na mtakatifu na azidi kutakaswa hatua kwa hatua. Tunapo yield, Mungu anazidi kutubadilisha, anatutransform. Bado tumeandikwa wote migongoni, nivumilie, bado Yesu ananitengeneza. Tuendelee kutengenezwa, tuyajue maandiko, tuendelee kumjua Kristo zaidi, Kristo aendelee kuumbika ndani yetu, ili kwamba tafsiri zetu, miwani ya kutafsiri maandiko ibebwe na world view ya Kristo. Ndio tutakapoyasoma maandiko vizuri na kunyenyekea. Tumekuwa katika mila hizo muda mrefu sana. Sisi Usukumani, hata wanawake hawaruhusiwi kutoa hoja kwenye mkutano. Akitoa hoja nzuri, mwe kiongozi anasema, nyi wa mama nendeni jikoni, nyamaza kwanza, nenda jikoni. Alafu yeye akitoka ile hoja naenda naitumia sehemu nyingine. Hata nyimbo, miaka mmekuta mambo yamebadilika. Miaka ya 60, 70, 70 kulikuwa na nyimbo zinaimbwa, akili ya bibi sawa sawa na kitoto kichanga. Unaona? Yaani bibi ni mke. Sasa katika hali kama hilo tumeendeshwa, tumejazwa mila. Lazima akili isafishwe, nia ibadilishwe, ifanane na Kristo. Hata semi zetu tu. Huyu Ima huyu, hebu simama. Huyu she's very intelligent. Tumesoma chuo kimoja huyu. Hata dissertation yako ukiona ina material mazuri sana kuliko ya kwangu. Very bright, na alipata zawadi ya kwanza kwa wanafunzi wote.
Na ni kiongozi mzuri sana. Lakini nikienda pale simama na Mkangara. This is a growing leader, very important, very good leader. Nikimwambia nikitaka nimsifu Immaculate, ninasema Immaculate, Professor Immaculate, mwanaume huyo, mnanielewa sana. Lakini nikitaka nimsifu Mkangara, nikasema nani? Mkangara, mwanamke huyo, mnasema we unamtukana. Kaeni, kaeni. Hata mila zetu zenyewe zimekuwa seasoned. Lazima tuwe transformed. Mapendekezo kwa tafiti zinazokuja katika eneo hili, kuna wengi hapa na waamini sana vijana wangu wa CBC na ACTS ni sana. Mtafanya mambo makubwa sana. You are going to lead. You are going to send the gospel to Europe. You are going to be very good pastors. Just humble. God has got something good for you. Hata walimu akina Mari, akina Professor Kare, hebu simama, wanamuita Professor Kare, sijui anaelewa maana yake. Haya, kaa chini. You have a very powerful opportunity. Very powerful opportunity. Just humble, humble. Na wale mtakaofanya research kwenye maeneo haya, kuna eneo sikulimaliza, sikulichukua. I didn't take it that area. Ni nzuri sana. Mtakaofanya research, sisitizeni zaidi katika mfumo wa ukuhani wa kanisa la Agano Jipya, ukuhani wa unabii, ukuhani wa unabii na ukuhani na unabii, ukuhani ambao ukuhani na unabii unakuwa kwa kila aliyeokoka. Hiyo ni eneo sikulizungumzia kwenye dissertation yangu. Na huo ukuhani ambao Yesu aliuanzisha hauna gender. Kwa hiyo mtakaoandika dissertation muinclude hiyo. Ukuhani wa Yesu Kristo katika Agano Jipya ambao umeukamilisha ukuhani wa Walawi. Na kuhani wa Agano la Kale ni kivuli cha kuhani wa Agano Jipya.
Asante.
Asante sana. Karibu sana. Nimemaliza.